Simba mmecheza na timu ambayo mmeitazama kwa ukubwa wake na mchezo umekamilika kwa goli 1-1. Simba mnadhani mmeshindwa kutumia nafasi ya kipindi cha pili kwa kuwa wao wapungufu baada ya kupata kadi nyekundu?
Siku zote watu wanaokuwa pungufu wanakuwa wanacheza kwa makini sana kwa sababu wanajijua wako pungufu. Kwa hiyo huwezi kupata urahisi kwa sababu watu wako pungufu. Hiyo ni mpira wa kizamani, unategemea mtu apewe kadi nyekundu, wabaki wachache ili muweze kufanya mnayofanya. Lakini kwa sasa mchezaji wa timu inapopata kadi nyekundu, basi ile nyingine inakuwa ipo makini sana kwa sababu wana hakika kabisa tumepungua.
Unadhani Simba upande wa kustrike, mastriker wao wameshindwa kutumia nafasi ambazo walizipata ili kupata magoli kwa kipindi cha pili?
Nafasi kukosa ni kwa mchezaji ni kawaida, yeye mwenyewe hapangi kukosa, lakini tuko bado kwenye muunganiko. Mimi na imani itafika kipindi kila mchezaji atakapopata nafasi ya kufunga atafunga. Bado tupo kwenye muunganiko.
Nadhani kwenye Simba kuwa kwenye muunganiko kuna engo mnaitafuta ya kutengeneza kikosi chenu kuwa bora zaidi ili kuleta ule uchangamfu kwenye ligi kuu nyie kama Simba?
Yeah, of course tunahitaji tuwe tofauti. Tunahitaji tuwe tofauti na tulivyo. Kikosi kiwa kinafika kwa sababu mpaka dakika hii mastrika wanafika lakini wanakosa sana magoli. Bado kuna changamoto ambazo zinajitokeza uwanjani. Kwa hiyo cha muhimu na msingi kocha atafanyia kazi ili mastrika wetu wanapofika sehemu ya goli basi wasiwe wanakosa.
Striker mpya mmempata, amecheza mchezo wa kwanza na amepata goli na ameipa Simba goli moja. Unadhani ana nafasi kubwa zaidi kuendelea kuipatia Simba magoli mengi msimu huu kwenye ligi kuu?
Kwa jinsi nilivyomwangalia mchezaji anafika, anakaa sehemu inayotakiwa, anajiposition, mipira ikija. Mimi na imani atakuwa mfungaji bora, atakuwa mfungaji mzuri na mwenye magoli mengi katika msimu huu. Ameonyesha kitu.
Sawa, Feti. Katika vitu ambavyo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanalalamika msimu uliopita ni kwamba nafasi nyingi zinatengenezwa lakini hazitumiki ipasavyo. Kwa mechi hizi chache za msimu ambazo umeiona Simba yako, kuna mabadiliko chanya ambayo umeyaona mpaka hivi sasa?
Mabadiliko bado sijayaona kwa zile nafasi ambazo zinapotea. Bado ni kikubwa tu tunapata ushindi, ndio ambacho kitu kikubwa zaidi. Lakini mimi na imani kocha atalifanyia kazi, itakaa sawa. Kila nafasi tutakayopata tutaitumia.
El Hilal ni kipimo sahihi kwenu nyinyi kwenda kwenye michuano ya kimataifa ambapo mnakwenda kucheza na timu kutoka nchini Libya?
Yeah, kila timu ni timu halali ya kucheza nayo na mechi ya kirafiki kwa ajili ya kupima kwa mchezo wowote ule. Kwa sababu na wao wako kwenye lenki za FIFA, wako ni wachezaji, wanacheza ligi, wana kila sababu za wao sisi kucheza nao, kujipima kwa kujiandaa mchezo wa nani shirikisho.
Sawa, katika vitu ambavyo vimetokea hii leo ni kwamba wachezaji wote wamepewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao chini ya kocha Fadlu Davids. Ni mchezaji upi ambaye amekuvutia baada ya kuwa umemkosa uwanjani kwa muda mrefu, tukianza na golikipa Aishi Manula?
Leo Aishi Manula akacheza, yule Aishi tunamjua, tumefurahi, angalau mechi ya kirafiki huwezi kumpongeza sana, lakini tumemuona yule Aishi wetu tunayemjua. Kwa sababu je, mashabiki wanalalamika si kwamba wanaviona vitu, wanavijua vitu vya Aishi Manula. Kwa hiyo ndio maana wakawa wanalalamika. Kwa hiyo tumeona leo naniliwa Aishi Manula, tumemwona mchezaji wetu Ladaki ameonyesha, tumemwona mchezaji wetu Mutale ameonyesha. Kwa kifupi kila mchezaji ameonyesha. Yaani sasa hivi Simba yani moto juu ya moto.
Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa zaidi kwenye msimu huu.
Yaani ni vibaya mno, ni mambo makubwa, yani makubwa kwa sababu kila mchezaji ana namba. Wewe jitume unavyohitaji, unavyotakiwa na kocha ili ukaonyeshe uwanjani.
Kiufupi.
Kiufupi kwamba yani sasa hivi wachezaji wetu ni kujituma tu. Kwa sababu hata leo umeona ameingia watu Chasambi hamjamuona siku nyingi, lakini mmeona jinsi gani ameonyesha. Umenielewa sijui. Mutale katoka majeruhi, ameonyesha. Kuna mchezaji yule nani Valentini ameonyesha. Kwa hiyo kila mchezaji kwamba sio kama amekaa benchi hajapangwa, lakini ameonyesha. Sasa leo kocha anatoka na wachezaji wengine. Unaweza kasikia kwenye ligi kuna kikosi kinaanza tofauti na kile mchokitegemea.
Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa zaidi kutoka kwa Simba kwenye msimu huu.
Zaidi zaidi na zaidi. Yaani ni makubwa zaidi. Wana Simba tu nachowapa usia. Tuipeni muda timu yetu, tusiipe pressure timu yetu, tusizungumzie vibaya. Usimuone mchezaji leo kakosea ukaanza kusema yule bado. Hapana. Hata mbuyu unaanza kama mchicha, hata mwanao unapomzaa anaanza kutambaa na kufikia kutembea. Timu yetu bado ipo, haipo vile tunavyohitaji.
Lakini inatuonyesha matumaini. Tunafurahi, tuna enjoy, tumetoka kama leo weekend tumekuja kuangalia mechi yetu ya kirafiki, angalau tumepata draw lakini tumeenjoy mpira. Kwa hiyo kikubwa tuwape muda wachezaji wetu, tuipe muda timu yetu. Tusiforce vile tunavyotaka. Wakikuta kule nyuma mwiko wameshinda, huku wanachanganyikiwa. Hamna timu za hivyo duniani.
Basi shukrani sana.
Asante.
Yaani Zuchu